Gari la mnyama lipo hapa dimba la Benjamin Mkapa likijiandaa kutoka, lakini mashabiki wengi kabisa wakiimba soa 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 soa. Nyimbo ni nyingi sana kama unavyotazama, wakiwaita wachezaji wao. Hii yote ni kuanikiza au kufurahia kufuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Na gari la mnyama ndio hilo likiondoka katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mashabiki ni wengi kama unavyotazama, wakiimba wakimuimbia Kante Kante. Furaha ni kubwa sana hapa. Vibe ni la hali ya juu. Mashabiki wamechachawa hapa mbele ya dimba la Benjamin Mkapa kama unavyotazama, wakikimbia kwa furaha na bashasha. Gari hilo likitoka katika dimba hili la Benjamin William Mkapa.
Cheze vipi. Kwa hiyo jinsi alivyoingia na approach yake, matokeo yalikuwa haya. Mwisho wa siku kataka kuchange ili mradi tupate hata magoli, lakini muda ulikuwa ushakuwa too late, tumekosa. Lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumevuka hii hatua. Yeah.
Unahisi labda sehemu gani hasa mlikuwa mmezidiwa, mmebanwa zaidi uwanjani kwa mchezo wa leo?
Mimi sijaona kama tumezidiwa kwa sababu hata magoli tumekosa. Magoli tumekosa mengi sana. Kwa hiyo sio kama tumezidiwa, ni miundombinu tu ambayo ya mwalimu alikuja nayo na kutokana na performance ya wachezaji ambayo imesababisha tumekosa magoli, kwa sababu kama unavyoona kuanza na mastreka pale mbele wakati tunaanza, lakini ndio maana nikasema ni approach ya mwalimu. Na leo katumia matatu ya upande wa mkono wa kushoto, kwa sababu mwalimu nasikia kikosi chake anakitoa kwenye mfuko. Yaani ukiona ile mitatu ile ujue ndo kikosi chake akakipanga pale. Kwa hiyo leo katumia mkono wa kushoto. Kwa hiyo tumia mkono wa kulia hapa pangekuwa na adhabu kali sana. Kwa hiyo tunashukuru tumevuka.
Mmeondoka bila goli la mama,
Bila goli la mama tumelipata ugenini kule.
lakini nyumbani mmeondoka pakavu.
Ndio hicho mimi nasema, kwa sababu ukitaka kuzungumzia huko tutakubaliana na hiyo kwa sababu tumekosa. Lakini kikubwa tunashukuru tumevuka. Kwa sababu point ilikuwa ni kuvuka, sio magoli. Magoli yanakuja baada. Timu ilikuwa inahitaji kuvuka na tumefanikiwa katika hilo. Ndio.
Simon, Ubaya Ubwela, kapu la magoli limerudi bila goli leo.
Ubaya Ubwela.
Hili ni bila dhambi za Ubaya Ubwela, sio magoli.
Yaani Ubaya Ubwela tumefanyiwa kweli na singizini, yani wale wanalala namna hiyo. Kweli tumefanyiwa usingizi. Asa wametuchezea mpira mmoja ambayo kiupande wengi mashabiki hapa ukiangalia nyuso zao wengi wanaondoka hawana furaha, hata kama wamevuka hii hatua, wengi wanaondoka hawana furaha, lakini wale ambao wanaondoka hawana furaha ni wale wa kukurupuka kwa ajili ya kuangalia matokeo. Kwa hiyo sisi ambao tunaifuatilia timu yetu, tunafuatilia mechi na mpira tumeucheza mguuni, kwa hiyo tunajua formula za walimu walizozitengeneza, nini mwalimu ameamua nini tulichokipata, na kikubwa zaidi kushukuru Mungu tumevuka hii hatua, kwa sababu hesabu zetu kubwa ni kuvuka kwanza hii hatua, ili tuendelee kuangalia benchi yetu la ufundi ni jipya, ili kishavuka hii hatua tuendelee kulisupport zaidi, ili kocha aweke vitu vyake pale, yani kachumbari nini, yani vitu vingi avitie pale, ili tufaidi zaidi.
Kwa ubora wa kikosi ambao ulionekana wakati upo ugenini na leo, ulitegemea kwamba leo mngeweza kutoka hivyo?
Sawa. Wengi hatukutarajia kama tunaweza kutoka hivi. Kusema kweli leo tulitarajia tunakuja kupiga mtu chuma tano, umeona eh? Lakini tulivyokuja sisi sio makocha, sisi sio benchi la ufundi. Benchi la ufundi wametoka huko wamepanga nao ya kwao, na sisi mashabiki tumetoka huko tumepanga ya kwetu. Tumefika hapa tumekuta tofauti kabisa na tulivyotoka huko kuja kushuhudia hapa. Kocha ameamua kuchezesha wachezaji wake ambao anajua kabisa, kwa sababu ana game nyingi zinazotukabili hapo mbele. Kwa hiyo kaamua, kwa sababu ana advantage ya ugenini ya goli 3, sawa, akaona bora atumie nafasi hii kwa sababu ya dakika ambazo zimeenda, hakuna na tuna mechi nyingi, hatuna uwezo, wale Singidini hawana uwezo kufunga goli 3 tena ghafla, hilo litakuwa never.
Mechi tena nyingi mbele.
Kwa hiyo akaamua bora achezeshe baadhi ya wachezaji ili kuangalia game zinazofuata atamtumia nani na nani atamweka benchi.
Msimu huu timu nne hatua ya makundi, wewe kama shabiki wa Simba na kama role model wa wengine, niambie umelipokeaje na unajisikiaje kuwa mmoja wa timu nne ambazo zinashiriki hatua ya makundi mashindano ya kimataifa?
Cha kwanza nimehuzunika kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Naiomba serikali popote ilipo pale, hata kama atanisikia.
Ndio.
Unajua Simba Sport tumefanya ili yani nchi ya Tanzania itambulike sana kisoka.
Ndio.
Hilo ni yani kwa mtu yoyote hata ukimuuliza. Sawa. Tumefanya Tanzania inaanza kuingiza timu 4. Sawa. Shirikisho 2, klabu bingwa 2. Sawa.
Ndio.
Lakini kitu kimoja tunachowaomba, tunaomba uwanja wa Benjamin Mkapa inapotokea mashindano kama ya klabu bingwa au shirikisho, yani haijalishi Simba yuko klabu bingwa au haijalishi yuko shirikisho, tunawaomba sana aanze kucheza Simba.
Aanze?
Kucheza Simba Sport Club ndo aanze kuutumia uwanja, afu wengine ndo wafuate, yani kwa kutuheshimu.
Lakini si ratiba nyinyi ndio mnayepanga kwamba mechi yenu mnataka mcheze tarehe ngapi?
Hapana.
Kumbe.
I say wakicheza wale mabwana uwanja wetu tunaona yani unakuwa mzito, utazani tunakimbia kwenye maji, Coco Beach kwenye maji namna, yani wachezaji wanakuwa wazito kama tunakimbia kwenye maji. Kwa hiyo tunawaombea lai.
Alafu nikwambie kitu, unajua kwenye mambo ya kufukiza ubani watu wanaweka kimkaa kimoto kidogo tu afu unafukiza. Sasa wenzetu jana nasikia walifukiza hadi magombe, uwanja mzima ukajaa moshi.
Uwanja tulikuwa tuone.
Kwa hiyo yale mavumba yale yamebaki mpaka leo, imesababisha hata timu yetu leo imecheza chini ya kiwango. Endelea Simon, mimi nimeongea hilo tu yani.
Kikubwa zaidi nipende kuambia, tushukuru kwa hiyo mchezo umemalizika salama. Tuangalie mambo mengine yanayozidi kwenda mbele. Tukutane Tabora wana Simba Sport Club.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.